Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu. Amina. Leo tunaangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza na wa pili. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Mtume Paulo anawaonya kuwa kuna mgawanyiko kule katika kanisa la Korintho. Wengine wakawa wanasema mimi ni wa Apolo, wengine mimi ni wa Kefa, wengine mimi ni wa Paulo. Akawaambia, je, Kefa, Paulo na Apolo kuna aliyemfia mtu msalabani? Hapana. Bwana wetu Yesu Kristo pekee ndio ambaye ametufia msalabani. Kwa hiyo wote tunatakiwa tujenge katika msingi ambaye ni Yesu Kristo. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu peke yake. Katika ile sura ya 10 anawaambia msifanye mambo yafuatayo kwa sababu waliyafanya wana wa Israeli na yakawaletea madhara. Msifanye uasherati, akawaambia msiabudu sanamu, akawaambia msimjaribu Bwana Mungu, akawaambia pia msinung'unike kama walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu kule jangwani. Kwa hiyo katika sura ya 12 anawaambia kuhusu karama za Roho. Nataka kujua karama za Roho, soma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Katika sura ya 13 anawaambia kuhusu upendo, anawaambia hata ukijitoa mwili wako ukatukatwe, ukatoa mali zako zote uwape masikini, kama hauna upendo ni kazi bure. Hmm? Aliwaambia ni kazi bure. Akawaambia kwamba upendo ni wa muhimu sana, upendo haumtakii mwenzako mabaya. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha kuhusu upendo akisema kwamba mkiwapenda wale wanaowapenda tu mnakuwa mmefanya nini cha ziada? Hmm? Kwa hiyo sura ya 13 wa Korintho wa kwanza inaelezea kuhusu upendo. Katika ile wa Korintho wa pili tunaona kwamba Paulo aliendelea kuwaambia kuhusu mambo mbalimbali, akiwasihi kuhusu msamaha kwamba wasije wakaingia katika mtego wa kutokusameheana kama kanisa, wasameheane, mtu aliyekosa wamsamehe. Akawaonya pia kuhusu kushika imani, waendelee kushika imani sana. Akawaambia kuhusu ukarimu, uliye nacho umpe mwenzio, ili mwisho wa siku yule asiye nacho awe naye kama anacho, ili ndio hata saa hii usitupe chakula wakati jirani yako analala njaa. Hmm? Akawaambia pia kuhusu manabii wa uongo wanaohubiri mambo ambayo wao hawajawafundisha ili wajipatie faida, eh? Ili wajipatie faida. Akawaambia pia, akawakumbusha kuhusu mchango ambao walikuwa wanatakiwa wapeleke katika wahitaji wa kanisa la Yerusalemu.